Ilivyotokea hili tatizo, kilichotokea ni kwamba mabomba yote yameng'olewa ambayo yalikuwa yana supply maji kwenye mji huu wa Katesh, kwa maana hapa Hanang. Mabomba yote yamekatika, lakini hao wapendwa wetu wametembea kwenye zile familia ambao zimeathirika mpaka leo. Yani walitembea kwanza kuhakikisha wako salama na kutoa elimu ya nani hii, kutoa elimu ya afya kwamba wafanyeje ili wasipate magonjwa ambukizi. Lakini naambiwa tumeleta dawa zile ambazo za kutibu maji. Naambiwa wameshatembea kwa siku mbili. Kwa siku mbili wameenda kwenye zaidi ya familia 760, wameshazipitia na kuhakikisha wamewapa elimu, wamewapa dawa za kutibu maji, wamewafundisha kutibu maji na wanatembea kwa miguu kila mahali. Hakuna namna na hatuna cha kuweza kuwapa zaidi ya kuwaambia asanteni. Na ndio maana nimekuja hapa kusema asanteni sisi mliotusaidia kwenye eneo hili la afya. Nimekuja kushukuru kwa ajili eneo la afya. Kwa hiyo hata mnyewe mkienda msije mkaniambia nikawa nimesema asanteni ya kinchi nzima, naombeni msiniwekee kwenye mgogoro. Si mnanielewa? Nachosema asanteni wale ambao wametukimbilia kwenye eneo la nini? La afya, na watumishi wetu wa afya ambao wamemtoa rais wetu kimasomaso, ambao wamemfanya rais wetu aliposema tu waliingia kwenye kazi na wakafanya. Nimeeleweka jamani? Tulikuwa na watumishi wa afya wa mkoa, tumekuwa na watumishi wa afya ambao ni madaktari bingwa ambao wanatoka hospitali ya mkoa, tuna madaktari bingwa wanaotokea Singida, tuna madaktari bingwa wanaotokea Arusha, tuna madaktari bingwa wanaotokea Dodoma. Na wamekuja kufanya. Tuna Red Cross, tulikuwa na Red Cross, wenzetu wa Red Cross, tulikuwa na wenzetu wa UNICEF, tumekuwa na wenzetu wa Save the Children. Hawa watu wote lilipotokea hili janga walikuwa watu wa kwanza kukimbia. Walipopata tu simu ya kwanza saa 11:30 asubuhi, hawa wenzetu mara moja walitoka. Nikasema na wametoka na wamefanya kazi nzuri mpaka sisi viongozi tunafika, tumekutana DMO wetu, RMO wetu, kwa maana ya mkoa huu wamefanya kazi kubwa sana hata kabla hajaombewa kutoa watu wengine. Watu wa Red Cross wa wilaya hii na
Ndio, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri tusaidie, eneo la majeruhi liko chini yako Wizara ya Afya. Majeruhi wetu wanaendeleaje hivi sasa tunavyozungumza?
Majeruhi wetu mpaka jana kwa maana ya wilayani walikuwepo majeruhi 42 kwa maana hospitali zote mpaka jana, na kule mkoani walikuwepo 16 na wanaendelea vizuri sana. Na uzuri na niseme tu hili, ukiona mafanikio makubwa ambaye yametokea kwa maana ya kuwahudumia majeruhi, ukiangalia hakuna majeruhi yeyote ambaye ametibiwa nje ya mkoa wa Manyara. Hakuna majeruhi yoyote aliyetibiwa nje ya mkoa wa Manyara, wote wametibiwa ndani ya mkoa wao. Ndio pale mnapotusikia tukisema rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha trilioni 6.7 zimeleta mapinduzi makubwa kwenye afya kwa nchi nzima. Sasa impact yake mnaweza kuielewa, ambapo sasa tumekuja hapa Manyara limetokea hili janga. Kulikuwa na wagonjwa asilimia zaidi ya 98 ya wengi ulitakiwa ungekuwa hakuna hizo facility ambazo rais wetu alitakiwa kupelekwa, hasa walioenda mkoani. Maana yake tungewapeleka Benjamin Mkapa au tungewapeleka KSMC, na wengi kwa hali waliokuwa nayo hapo katikati njiani, wengi wangefia njiani. Lakini kwa sababu ya uwekezaji mkubwa kwenye eneo la ICU, uwekezaji mkubwa kwa teknolojia, kwa maana ya vifaa tiba na teknolojia zingine zinazohitajika kwenye eneo la emergency, uwekezaji mkubwa, lakini uwekezaji mkubwa kwenye eneo la radiology, tunasema mionzi, idara ya mionzi, maana yake watu wote, maana yake kama ni CT scan wanafanya hapa hapa, kama ni nini kinatakiwa wanafanya hapa hapa. Ndio maana hata ma specialist walipotoka mikoa mbalimbali wakaja kupiga kambi Manyara, theater zote ziliweza kufanya kazi kwa sababu tayari uwekezaji uko, kwa sababu kuna mahali una ma specialist lakini na una theater lakini hawawezi kufanya kazi kwa sababu kuna vitu havipatikani. Maanake mkoa wa Manyara ulijitosheleza wenyewe na ukafanya shughuli yake, hakuna hata mmoja aliondolewa kupelekwa nje ya mkoa wake.
Mheshimiwa Naibu Waziri, uwezekano wa magonjwa ya milipuko ni mkubwa sana. Mheshimiwa Rais ameelekeza jana pia Wizara ya Afya mjipange. Mmejipanga kwa kiasi gani?
Rais wetu alitoa maelekezo jana na akasema Wizara ya Afya tujipange kwa kushirikiana na maendeleo ya jamii.
Kwa uongozi wa ofisi ya Waziri Mkuu, na tumejipanga. Ndio maana hapa nyuma nimekuja kuwashukuru hawa wataalam na kuendelea kuwatia moyo kwamba waendelee kufanya hiyo kazi, kwamba kuhakikisha kwamba tumekuja tumekutana na janga la mafuriko, lakini hatutaki tupate janga la magonjwa. Na ndio maana nakwambia siku hizi mbili, jana na juzi, siku mbili, sasa leo wanaenda ya tatu, wameshafika kwenye familia 760. Familia 760 wanakwenda kule kuwafundisha namna gani wanavyoweza kuishi ili wasipate magonjwa ya mlipuko. Wanawafundisha, lakini hawaishi kuwafundisha, wanawapa na dawa ya kutibu maji na wanafundisha namna ya kutibu maji ili wasipate magonjwa. Wanawafundisha namna ya kupika vizuri na kuosha vile vyombo vizuri na kuishi vizuri ili wasipate magonjwa ya mlipuko. Na hiyo kazi imeanza na leo najua ndani ya siku mbili tatu hizo watakuwa wamefika zaidi karibia familia 2000 kwa siku mbili tatu zijazo.